Unyanyasaji alichofanyiwa binti ambaye tunaomba tusimtaje jina na wale askari. Ni msimamo wetu kwamba tunaipongeza jeshi la polisi kwa hatua waliochukua ya kumwajibisha RPC wa Dodoma kwa kitendo alichofanya kilichoonyesha kama kuunga mkono au kupuuzia madhila makubwa aliyoyapata binti huyu. Ni wito wetu kwamba jeshi la polisi na wizara yenye dhamana waimarishe madawati ya jinsia katika jeshi la polisi ili kuweza kushughulikia changamoto za ukatili wa kijinsia. Isiwe madawati kama jina, iwe ni sehemu ambapo kuna watu wanaochukia vitendo hivi, wenye uweledi wa kukabiliana na madhila haya. Kwa hiyo tunapongeza kitendo cha kufikishwa mahakamani kwa wahalifu, lakini tunataka na aliyesababisha kitendo kile kufanyika na mkosaji afikishwe mahakamani mara moja. TLS itaona namna bora ya kuweka wakili atakayekuwa akiwatch brief ili kuona maendeleo ya shauri lile yatakavyokuwa yakiendelea na kuhakikisha haki za binti yule hazipotei. Vile vile mnamo Agasti 9, Agasti 12 tulitoa tamko la kulaani vitendo vya kuvunja sheria na kuvunja katiba vilivyofanywa na jeshi la polisi kupitia mkuu wa operesheni wa jeshi hilo, vitendo vilivyoonekana kwenye vyombo vya habari na magazeti. Kwa kuzingatia uzito na changamoto hii, Baraza la Uongozi wa TLS liliamua na kuazimia kwamba wahusika wote waliohusika kwenye kadhia mashtaka kwa majina yao na timu ya mawakili kwa ajili ya kufanya kazi hii inaongozwa na msomi wakili Nyalusi akisaidiana na msomi wakili Emmanuel Chengula na wakili Kilato. Watafungua kesi na tutaziendesha kwa ajili ya kuvindicate sheria ambao ni wajibu wetu chini ya kifungu cha 4. Ni wito wetu kwa mamlaka. Tulitoa orodha ya wananchi wasiojulikana waliko. Hawa ni Watanzania